Yanga waliibuka washindi wa bao 4-2 na ni dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa Yanga wamefanikiwa kutoa ubingwa wa pili mfululizo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022-2023. Yanga wanatoa ubingwa huo wakiwa na michezo miwili mkononi ambayo inasalia dhidi ya Prison na Mbeya City. Vile vile Yanga wamefikisha jumla ya pointi 74 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote ile msimu huu, wakifuatiwa na Simba ambao wao wana pointi 67. Sasa kuna huyu ambaye anafahamika kama DJ Ali. Wengi wanamfahamu kwa kupiga ile miruzi yake, lakini pia ule msemo wake wa kusema kwamba nasemaje ni moja kati ya msemo ambao umeenda sana mtandaoni. Sasa ni DJ pia lakini ambaye alishinda tuzo Tanzania hapa TMA. Huyu ni mshindi ambaye aliibuka kuwa DJ bora. Sasa lakini vile vile pia ndiye DJ official wa Yanga pamoja na CRDB. Sasa endapo Yanga wanakuwa na matukio yao, wanakuwa wanamtumia huyu kuwa ndo DJ wao official. Sasa baada ya kuibuka ushindi ule wa bao 4, kulikuwa na party ambayo ilikuwa inafanyika baada ya ushindi, kwa sababu walijijua wao ni mabingwa. Of course ni mabingwa, wamefanya kitu kizuri na wamepiga hatua kubwa sana. Pongezi kwa Yanga. Lakini pia DJ Ali ndiye ambaye alihusika kuhakikisha vibe linakuwa ni kubwa zaidi pale wanapokuwa wanapata hilo vibe. Lakini vile vile pia kutokana na vibe lililokuwa pale, Mayele pia alisogea pale kwa DJ kwa ajili ya kumpa support na kucheza naye kwa pamoja na vitu kama hivyo. Hii ni moja kati ya sehemu tu ya furaha ya ubingwa walioibuka nao, ambao Yanga wamewachapa bao 4 na Dodoma bao 2. So wameibuka kwa wabingwa wenye pointi 74 ambazo hakuna timu yoyote ile ambayo itaweza kufikia hapa. Sasa DJ huyu ambaye anaenda kwa jina la Ali B alifanya shughuli ile iwe yenye furaha zaidi. Maoni yako ni msingi, drop comment, lakini vile vile pia subscribe kwa ajili ya kupata taarifa kila tunapokuwa tunaachia taarifa mpya.